Je, dozi milioni 2.7 za COVID-19 zinazokadiriwa kugharimu shilingi bilioni 1.6 ziko wapi? Katika ripoti iliyochapishwa na mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gathungu, takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya kuhusu utumizi wa dawa hizo kupitia serikali kuu na kaunti hazioani. Aidha, inaarifiwa kuwa ukosefu wa vifaa vya kuhifadhia chanjo katika hospitali za kaunti ulisababisha kuharibika kwa zaidi ya dozi 600,000 za COVID-19. Laura Otieno na taarifa hiyo kwa kina.
Zaidi ya miezi 7 baada ya Kenya kupokea shehena ya kwanza ya dozi za chanjo dhidi ya COVID-19, afisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali sasa imebaini kuwa huenda serikali imekadiria hasara ya bilioni 1.6 iwapo Wizara ya Afya itakosa kutoa stakabadhi zaidi kutathmini jinsi dozi milioni 2.7 za chanjo hiyo zilivyotumika. Katika ngazi ya kitaifa, hesabu zinaashiria kuwa Wizara ya Afya haikuwa na maelezo kamili kuhusu dozi milioni 1.5 za chanjo ya COVID-19, huku kaunti zikikosa kueleza bayana dozi milioni 1.2 za chanjo hiyo ziko wapi. Ripoti hiyo aidha ilifichua kuwa taifa la Kenya lilikuwa na jumla ya dozi milioni 27 kutoka kwa wafadhili na zile zilizonunuliwa. Hata hivyo, kulikuwa na tofauti ya dozi milioni 1.5 kati ya chanjo zilizopokewa na zile zilizokuwa zimesambazwa kufikia mwisho wa mwezi Machi mwaka huu. Katika kaunti zote 47 zilipokea jumla ya dozi milioni 19, ambapo dozi milioni 16 zilikuwa zimetumiwa na dozi zingine 697,000 zikiripotiwa kuharibika au kupotea kutokana na uhaba wa vifaa vya kuhifadhia chanjo. Mkaguzi mkuu wa hesabu, hata hivyo, amependekeza upatanisho wa takwimu zinazotofautiana katika ngazi ya kitaifa na kaunti ili kutathmini njia za ufujaji. Ripoti hiyo pia ilizishauri kaunti kuwekeza miundo msingi ya kuhifadhi chanjo kulingana na itifaki zilizowekwa na Shirika la Afya Duniani. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.